Si katika kujua tu ujuzi, bali ni kule kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi yaliyo sahihi katika au nyakati ngumu. Jambo linakukumba ngumu, ukiwa na hekima utaweza kufanya uamuzi ulio sahihi katika kulitatua jambo hilo. Tuombe. Mtakatifu Baba yetu uishiye mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu umetupenda. Ungependa wana wako tuwe na hekima, na hekima ambayo tunahitaji ni kutoka mbinguni, ili tuweze kupambanua yale yanayotuhitaji tunapokuwa katika vita hivi kuu vya mema na mabaya, vya muovu na Mungu wetu. Hivyo basi tunakaribisha katika mioyo yetu machache tutakayozungumzia juu ya hekima yako Mungu wetu, tuweze kuelewa, yaweze kutubadilisha maisha yetu, ili kama Wakristo tuweze kukua kwa njia ambayo inakupendeza. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Methali 9:10, Methali 9:10 na 10 na 11, tupata msomaji wa haraka. Kiingereza kinasema, Fear of the Lord is the foundation of wisdom. Knowledge of the Holy One resides in good judgment. Kiswahili,
Nasema kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima,
kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima.
na kumjua Mtakatifu ni ufahamu.
Unapomjua mtakatifu inakuwa ni ufahamu. Ni ufahamu gani? Kumjua mtakatifu unafahamu jinsi ya kuweza kufanya maamuzi yaliyo sahihi na maamuzi bora. Na ili kuweza kufanya hayo, kuwa na ujuzi wa kumjua yule ambaye ni mtakatifu na kuweza kufanya maamuzi yaliyo bora, chanzo chake ni kumcha Mungu. Ni wajinga tu ama wapumbavu ndio ambao hawajali. Proverbs 1:7, Methali 1:7, Fear of the Lord is the foundation of true knowledge, but fools despise wisdom and discipline.
Kwa Kiswahili nasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa,
Kiswahili, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, na unapomcha Bwana ndiko kule kutaka kumjua yule aliye mtakatifu, alafu
bali wapumbavu hudharau hekima na
wale ambao hudharau hekima na nini na adabu ni wale ambao ndio wanakuwa referred to as foolish, wanaitwa wapumbavu.
adabu.
Manake tunapodharau hekima tunakuwa ni wapumbavu, na ili kuweza kupata hekima tunaipata kwa kumcha Mungu, na kumcha Mungu ni kwa kumfahamu, kumjua yeye aliye mtakatifu. Na ukimjua yule aliye mtakatifu ni kujenga uhusiano wako mzuri, na ndivyo tupate hekima. Na hii hekima ndio ile ambayo sisi kama Wakristo tunahitaji. Jambo moja ambalo linakasikirisha ni kukutana na watu ambao wanajiita, kuna Kiingereza tunasema know it all. Yaani kuna watu ambao hujichukulia kwamba tunafahamu na kujua kila kitu. Na hakuna jambo baya kama kuwa na mtu ambaye anasema anajua kila kitu. This is a person who has a dogmatic opinion about everything. Yaani yeye unaanza tu kueleza kitu anakwambia hiyo ninajua. Anachukulia hata kuweka mafafanuzi au maelezo sio yale ambayo ungependa aweze kujua. This such a person is close to anything new. Mtu ambaye ukichukulia kwamba unafahamu kila kitu, utapata ya kwamba tunakuwa na kukataa, hatujiachilii kuweza kufahamu ama kujifunza mambo mengine mapya.
It resents discipline and refuses to learn. Tunakataa adabu na kukataa kujifunza. Ndio kwa sababu Proverbs 1:9, 1:7 imesema kumcha Mungu ndicho chanzo cha hekima, the foundation of true knowledge, but fools despise wisdom and discipline. Wapumbavu, tunakuwa wapumbavu tunapokataa kujifunza na kupata adabu. Don't be a know-it all. Tusiwe wale wa kujua yote. Kuna wengine pia utapata hata mtu ambaye anataka kujifunza neno, unachukulia kwamba mimi ndio nimejua yote. Tungekuwa tunajua Biblia yote, pengine hata hatungekuwa wengine tunakuja hapa, si utakuwa unajua kila kitu. Lakini unapata ya kwamba kwa sababu kila kitu, hata basi zile tumejifunza kutoka tukiwa watoto, unapata kuna siku ambayo mtu akija nayo hilo hilo fungu linakuwa bado ni jipya kwako. Amen. Na ndio tunakuwa tayari kujifunza, na ndio kwa sababu tunakuwa na wahubiri wengi tu, na ndio kwa sababu tunajifunza, tunasoma neno kila siku. Ukila kila siku utapata ni fungu lile ambalo unajua umelikariri, lakini kila wakati unapojifunza, unaposoma, unapata linakuwa jipya. Tusiwe watu wa kuassume na kuchukulia kwamba tunajua kila kitu. Kumbuka ni Mungu peke yake ambaye anajua kila kitu. Proverbs chapter 2. Twende hapo, kuna mafungu mengi tu, lakini nataka fungu la 6. For the Lord grants wisdom, from his mouth come knowledge and understanding. Kiswahili,
Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima,
Mungu ndiye huwapa watu hekima,
kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu.
ndani ya kinywa chake mnatoka maarifa na nini? Na ufahamu. Ndio tukaanza ya kwamba kumcha Mungu ndio chanzo cha hekima. Kumcha Mungu ndio chanzo cha maarifa. Bila kumcha Mungu huwezi kupata, kwa sababu hekima yote inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Ni Mungu mwenyewe ndiye anayepeana. Na hekima hii huja kwa njia mbili. It comes in two ways. Kwanza, it is God-given gift. It is a God-given gift. Ni zawadi ambayo Mungu anatupatia, and also the result of an energetic search. Pia yanakuwa ni matokeo ya kule kutafuta. Ndio unapata watu hufanya utafiti. Kwa hivyo hizo njia zote mbili ndizo njia ambazo tunapata wisdom. Wisdom's starting point is God. Chanzo cha hekima ni Mungu and his revealed word, na katika neno lake ambalo ametuwekea wazi. Na ndio kwa sababu tunahimizana ni vizuri kuwa na Biblia yako. Biblia ndilo neno la Mungu. It is the source of knowledge and understanding. Ukiweka kando utakosa kuelewa na kujua au kuwa na hiyo hekima. In that sense, wisdom is God's gift to us. Na ndio tukasema hekima ni zawadi ambayo tunapata kutoka kwa nani? Kwa Mungu. But he gives it to those who earnestly seek it. Anapeana tu kwa wale ambao wanatafuta kwa moyo wa kutafuta. Yaani ujitoe kwa kutaka kujua, ndipo Mungu naye anakupatia kwa sababu una haja ya kufanya nini? Kujua. Suleimani alipoanza kuwa mfalme, malaika akamtembelea, akamfunulia na Mungu mwenyewe, akamuuliza, je, ni kitu gani ambacho ungependa nikufanyie? Ni kitu gani ambacho ungependa nikupe? Suleimani akasema, Mungu, kile kitu kikubwa ningependa unipe ni hekima.
Kwa nini? Ili inisaidie kuweza kuwaongoza ama kuwatawala wana wako. Hivi ni kwamba hekima ndicho kitu kikubwa sana na ni zawadi ambayo Mungu anatupa. Ikiwa tunadharau hekima, na hiyo tunapewa na Mungu na ni zawadi, tumepewa jina, tunaitwa nani? Tunaitwa nani? Tunaitwa nani? Tunaitwa nani? Hautaki hilo jina kwa sababu sio nzuri. Tunaitwa wapumbavu ikiwa tunadharau hekima. Sisi kama Wakristo tunatakana tuwe na hekima. Hekima hiyo ambayo hutoka kwa Mungu, na kwa sababu chanzo chake ni Mungu na yeye ndiye hutoa, twende tutafute. Kwenda kutafuta, endea yule mwenye hekima anayetoa, umwambie Mungu, ninataka nini? Hekima, kama alivyoomba Suleimani akasema, Mungu, mimi nipe hekima. Suleimani alikuwa hekima ya kwamba aliweza kuelewa kila kitu. Upepo unapovuma kutoka huku kwenda huku, yeye anaelewa, anajua huo upepo unasema nini, umetoka wapi na hata unaenda wapi. Mdudu akiimba pale nje, Suleimani angeweza kujua. Ni kwa sababu alipewa hekima. Nasi tufanye nini? Yakobo 1 fungu la 5. Yakobo 1 fungu la 5. Mswahili na msomaji tafadhali uwe.
Yakobo 1:5 inasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
Asante. Kiingereza changu kinasema, if you need wisdom, ask our generous God and he will give it to you. Ikiwa unahitaji hekima, muombe Mungu, muulize Mungu ambaye hutoa, naye atakupa. He will not rebuke you for asking. Kiswahili kimesema nini? Will not rebuke you?
Inasema, na aombaye dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei.
Hata kukemea wakati unaomba kupokea hiyo hekima ambayo yeye ndiye anafanya nini? Ndiye anayetoa. Yaani ukitaka kuwa na uwezo wa kuweza kupambanua mema na mabaya, what is right from what is wrong, na kuweza kuwa na ujuzi wa kuweza kutambua ni yapi yanayohitajika na kuweza kufanya uamuzi ulio bora, unamwendea Bwana ambaye anatoa. Na tumeambiwa yeye ni mkarimu, unapoomba yeye yu tayari kukupa. Christians don't have to grope around in the dark. Hakuna haja ya kutapatapa katika giza tukitafuta eti labda huenda utakumbana na majibu ya maswali yoyote yale. We can ask for God's wisdom to guide our choices. Tunaweza kuuliza Mungu aweze kutupa hekima ili tunapofanya maamuzi tuyafanye maamuzi ambayo yanakuwa ni ya kufaa, kufanya maamuzi mema. Kuna wengi wetu utapata unakuwa mahali mtu anapotaka kuzungumzia kitu tayari tumerukia, ama unaanza kuulizwa maswali halafu unapojibu unapata tumejibu vibaya. Haswa sana unapokumbana na askari. Unapokumbana na askari ndio unapata watu wengi, ikiwa askari wameenda kumkamata, utasikia anasema kabla niende nani, ngoja nimuite nani? Loya wangu. Kwa nini? Anajua hawa watatumia lugha ambayo yeye akifikiria anajibu maswali, upate badala ya kujibu ilivyo inavyohitajika, umejifunga. Na ndio anakuwa mwerevu anaposema tunakukamata, yeye anasema ngojeni basi nami nimwite lawyer wangu, mwanasheria wangu. Nasi vile vile basi tunapohitajika yale ambayo ili tuweze kufanya uamuzi ulio sahihi, tumtafute Mungu, na Mungu ni mkarimu, tunapouliza anatupa. Ni nani huyu ambaye anapokea hekima? Rudia hiyo Proverbs 2 fungu la 6 na 7. Proverbs 2:6-7 isemaje?
6 inasema, kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima,
Bwana ndiye anawapa watu hekima
kinywani mwake hutoka
kutoka kinywani mwake.
maarifa na ufahamu. 7, huwawekea wanyofu akiba ya hekima kamili.
Mungu anawawekea wanyofu wale ambao wamesimama. He grants a treasure to those who walk with integrity.
Yeye ni ngao kwao waendao kwa ukamilifu.
Yeye ni ngao kwao waendao kwa ukamilifu. Hivi ni kwamba sio eti unaamka tu na kusema Mungu nipe hekima. Jua ya kwamba Mungu ndiye ambaye hutoa, na kuwa jua ya kwamba ninahitaji hii hekima na yeye akinipa nitaweza kuitumia vizuri. God's wisdom is hidden from rebellious and foolish. It takes effort to find it and use it. Hekima imefichika kwa waasi na wapumbavu. Hivi ni kwamba utafanya juhudi katika kutafuta hiyo hekima na kuweza kuitumia. Maanake Mungu naye hatoi hekima tu bila wewe kuwa na haja ya kutaka kujua. Kwa hivyo ndio tukaambiwa tumwendee Bwana ambaye anatoa na anatoa kwa ukarimu, na anapotoa kwa ukarimu, kwa sababu haja ni kupata hiyo hekima, atakupatia. Na tunapoipata tunaitumia kwa njia ambayo inatusaidia kufanya maamuzi yaliyo mema. The pathway to wisdom is strenuous. When we are on the path, we discover that true wisdom is God's and that He will guide us and reward our sincere and persistent search. Kutafuta hekima kunachosha, kuna lazima uweke nguvu fulani, lakini ikiwa uko kwa njia ya kutafuta, utagundua ya kwamba ni Mungu mwenyewe peke yake ndiye anayetoa, na hiyo hekima itatuongoza na ndiyo atatupatia ikiwa tunaendelea kutafuta kwa bila kukoma. Kwa njia nyingine, je, tunahitaji hekima? Itafute bila kukoma. Ikiwa tunataka kuweza kufaulu katika maisha, itafute, kwa sababu ukiwa na hekima utapata mambo yote utayaweza kwa nguvu za Mungu anayezitoa. Watoto wa mnasema ni Ephesians ama Philippians what? I can do all things
Through him who strengthen me. Through him who strengthen me.
through Jesus who strengthens me.
Who strengthen me.
Na yaweza mambo yote kupitia kwa Yesu Kristo ambaye ananipa nini? Nguvu. God gives wisdom and victory to the godly. Mungu hutoa hekima na ushindi kwa watu wa mchao. But not to those drafting through life or acting irresponsibly with his gifts and resources. Yaani hata kupa ikiwa wewe si mtunzi mwema na huwezi kuitumia hekima yako vizuri. If we are faithful to him and keep our purpose in life clearly in mind, he will keep us from pride and greed. Yaani kuna wengine wetu tunaweza kutaka kutafuta hekima na unaomba Mungu anipe hekima ndipo nimuonyeshe fulani ya kwamba mimi najua, ili ninapokuwa mahali fulani watu wanione ya kwamba mimi ninafanya nini, ninajua. Na ndio kwa sababu tunapata kuna watu wengine ukiwa labda ni kwa mkutano ama ni kwa mahali kama fulani ambapo tunatoa maoni, kuna watu ambao hutaka yawe ni maoni yao tu ambayo ndiyo yanakubalika.
Hivi ni kwamba basi ikiwa tunaweza kuomba hekima na tunataka tujionyeshe, kumbuka ya kwamba Mungu hatakupa. Mungu atawapa tu wale ambao wanatafuta na wanajua ya kwamba wanataka kuitumia hekima kwa kitu gani, na anapotupatia atatusaidia kutuondolea pride. Pride ni nini? Kiburi na tamaa, greed. Hiyo inaondoka. Yaani Mungu mwenyewe, hekima ambayo ni Mungu amekupa, anaondoa hayo yote. Je, tunaweza kupataje hekima hii? We gain wisdom through constant process of growing. Tunaendelea kuipokea katika nyakati zetu wakati tunaendelea kukua. We gain wisdom through a constant process of growing. Yaani unaendelea kukua gradually. Jambo la kwanza la kutuongoza kuendelea kupokea na kuendelea kukua nayo ni kwamba we must trust and honor God. We must trust and honor God. Ili kuweza kutumia na kuweza kukua, kumbuka ya kwamba uweze trust, kumwamini na kumcha Mungu, to trust and honor God. Number two, we must realize that the Bible reveals God's wisdom to us. Tutambue ya kwamba Biblia ambayo ni neno la Mungu linatutambulisha, linatujulisha, akutupatia hiyo hekima ya Mungu kwetu. Kwa njia nyingine, unapotaka hekima, tafuta katika neno la Mungu. Tatu, we must make a lifelong series of right choices and avoid moral pitfalls. Tuweze kufanya maamuzi katika maisha yetu ambayo yanakuwa ni maamuzi mema, na tuweze kuachana na yale mambo ambayo yanatuangusha katika maisha. Yaani yale mambo ambayo yanatufanya tusienende na maisha vizuri jinsi Mungu anavyotaka, tuachane nayo na tuzingatie katika kufanya maamuzi yaliyo mema. Jambo la nne, when we make sinful choices or mistakes, we must learn from our errors and recover. Tunapojikuta tumefanya maamuzi ya kidhambi au makosa ambayo hayafai, tujifunze kutokana na hayo makosa na tuweze kurekebika. Na ndiyo 2 Timothy 3:16 ikasema neno la Mungu lililovuviwa linafaa kwa mafundisho na linakuwa katika kurekebisha na kuadabisha, yaani limebeba hayo mambo yote. Hivyo basi tunapoteleza na kuanguka katika dhambi, tunapotambulika, Biblia inapotuambia tumeanguka, amka na kuanza kufanya maamuzi yaliyo sahihi, utapata hekima. People don't develop all aspects of wisdom at once. Yaani utapata sio ujumla wote wa hekima ambayo tunaweza kupata. Kwa mfano, kuna wale ambao those who have more insight than discretion. Yaani kuna wale ambao wanaangalia sana kuliko kule kujumulisha, kuchukulia tu mambo yalivyo. Kuna wale wana elimu, those who have knowledge than common sense. Kuna wale ambao wanafahamu sana kuliko kile tunaita common sense. Na kichekesho kimoja alikuwa ameandika mwalimu wa science, mwalimu hata ako hapa anaingia kwa class anafundisha, alafu anasema last time tulijifunza senses. Now class, how many senses do we have? Watoto naambia wananyanyua mkono, mmoja akanyanyua akasema, teacher, we have two senses. Najua mwalimu sasa, mtoto alikuwa umeuliza swali, teacher akisema natarajia jibu fulani, lakini mtoto amekwambia ni jibu fulani, unamwambia no no no, wacha wewe hujui. Mwingine Mwalimu mzuri unafanyaje? Namwambia yes, ehe. You say two senses, good. Now how many, which are they? Namuuliza akutajie, which are they? Mtoto akasema, teacher, common sense and nonsense. But for us, we can pray for all aspects of wisdom and take the steps to develop them. Kama Wakristo tunafaa kuomba ili kuweza kupokea ujumla wa hekima na kuchukua hatua za kuweza kuanza kuikuza hiyo hekima ambayo tunapewa kama zawadi kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mungu. The wisdom we need has three distinct characteristics. Kuna mambo matatu ya tabia ambayo tunaitaka sisi, ambayo tunahitaji. Yaani tumeomba hekima. Unataka uwe na uwezo wa kuweza kufafanua, kupambanua mema na mabaya, uweze kujiendeleza, kuweza kufanya maamuzi yaliyo mema. Tumepata ya kwamba tunapokea kutoka kwa Mungu, na ni tabia gani ambayo imo inapatikana katika hiyo hekima? Tabia tatu, characteristics tatu. Number one, it is practical. It is practical. Yaani tunaiweka katika action, katika matendo. The wisdom from God relates to life even during the most trying times. Hekima ya Mungu tunapokuwa nayo inaendana na maisha yetu, hata wakati unapitia mambo magumu. Yaani wakati unafanya uko katika maisha yako ya hata yakiwa mazuri, unatumia hekima kujiendeleza katika maisha. Wakati tunakumbana na mambo mazito, bado unahitaji hekima ili kuweza kuitumia hata nyakati hizo ambazo ni ngumu. It is not a wisdom isolated from suffering and trials. Yaani haupati hekima ambayo inajitenga kutoka kwa mateso na majaribu. Lazima tutapitia haya yote, lakini unapokuwa na hiyo hekima unajifunza, inakuwa chambo cha kushinda majaribu. This wisdom is the tool by which trials are overcome. Yaani tunashinda majaribu na yale mambo magumu tunayokumbana nayo kutokana na hekima. An intelligent person may have profound ideas. Kuna wale watu ambao tunaita intelligent. Kiswahili tunahitaji eh? Mtu ako intelligent tunasemaje? Eh? Wacheshi. Eh? Yaani mtu ambaye ukisema kitu anang'amua haraka. Tunasema hey, this one is very intelligent. Useme basi ana ufahamu, si ndio? Yule ambaye ana ufahamu unapata ana idea ambayo ni nzuri. Lakini yule ambaye naye ana hekima, yule ambaye ana hekima, a wise one will put these profound ideas into action. Yaani huyu ana idea tu ako nayo na anaweza kuchangia vizuri sana, lakini yule mtu ambaye naye ni ana hekima, naye anachukua hiyo wazo na analiweka into action. Sijui kama tunaelewana. Mtu asimame hapa anasema nilikuwa na shamba robo eka, ninaweza kukata sehemu ya sukuma wiki, ninaweza kufanya hivi, unaweza kufanya hivi, unaweza kufanya hivi. Yeye ameongea, amesema, amejua. Lakini yule mtu ambaye naye ana hekima atachukua hiyo idea na anaenda practically on the ground. Anaenda kwa shamba, anasema hapa naweka sukuma wiki, hapa naweka tumaini, hapa naweka ndizi, hapa naweka mboga. Kwa hivyo mtu intelligent anakuwa na ideas, lakini yule ambaye yuko wise anachukua those profound ideas and put them into action. A person who is intelligent ana describe jambo na why, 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 why. Yaani kitu kinatokea na unataka kujua why did it occur? Nini kilifanyika? Nilikuwa nasikiza habari wanasema, watu walikuwa wamesema tunataka kujua Chanzo cha kifo cha yule alikuwa CDF, alikuwa anaitwa nani? Ogolla. Sasa wa intelligence walichukua, wanaanza kuangalia, wanachimbua chimbua, wanasema kifo chake kilitokana na engine ambayo ndege ambayo iliharibika engine, na ndio kwa sababu ikaanguka. Yaani wanatoa visababu vya why, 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 kwa nini ilitokea. But the wise chooses the most likely reason and proceeds to take action. Amen. Yaani unapoenda kwa mfano kwa daktari, unaanza kueleza, atakuuliza ehe, unaumwa wapi? Si ndivyo daktari? Shida ni nini? Ninakuwa hivi, nakuwa hivi, nakuwa hivi, nakuwa hivi. Ehe. Alafu ya hivi na hivi na hivi. Basi ukishamweleza daktari, daktari anachukua maelezo yako, alafu anaendelea kuyageuza na kuyaweka katika ile tiba ambayo utapata. Kwa hivyo the wise chooses the most likely reason and proceeds to take action. Sio kupeana the reason peke yake. Number two, jambo lingine la another characteristic ya wisdom is divine. Divine. Divine ni ile ya kwenda kufanya na uungu. God's wisdom goes beyond common sense. Hekima ya Mungu imezidi na inaenda zaidi ya ile tunaita common sense. Kama yule mtoto amesema common sense and nonsense. Common sense does not lead us to choose joy in the middle of trials. Common sense haikusaidii kuchagua furaha wakati unapitia mambo magumu. La. Kwa hivyo mtu asikwambie wakati unateseka, anakwambia tuitumie common sense. Common sense haitakusaidia. Unahitaji hekima kutoka wapi? Mbinguni, ndio itakusaidia kufanya maamuzi yaliyo bora. The wisdom begins with respect for God. Inaanza kwa kumcha Mungu. It leads to living by God's direction. Unajiachilia na kuishi kulingana na Mungu anavyotaka. And results in the ability to tell right from wrong. Na kutoa matokeo ya kuweza kupambanua mema kutoka kwa yaliyo mabaya. Hiyo ni kupata hekima kutoka kwa Mungu. La mwisho, characteristic ya mwisho, it is Christ-like. It is Christ-like. Ni ya Kristo. Asking for wisdom is ultimately asking to be like Christ. Ndio pale wakati Yakobo anasema, je, kuna yeyote ambaye anahitaji hekima na imwelekezee nani? Mungu, aiombe kutoka kwa Mungu. Mungu ambaye ni mkarimu anatoa. Na kwa sababu anatoa, basi unapotafuta hekima, hekima kwa sababu ni ya Kikristo, basi unapotafuta hekima unamtafuta nani? Kristo. Ikiwa unatafuta hekima, unajua unamtafuta nani? Kristo. Kwa nini? 1 Corinthians chapter 1 24. 1 Corinthians chapter 1 verses 24. Pesi pesi msomaji. Kwa nini iko Christ like? 1 Corinthians chapter 1 verses 24.
1 verses 24. Kiswahili inasema, bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
Kwa Wayunani na nani wanaoitwa hekima ni nani? Ni Kristo. Kwa hivyo tunapotafuta hekima, jua kwamba unamtafuta Kristo, na ndio kwa sababu anapoingia katika maisha yetu tunaweza kufanya maamuzi yaliyo sahihi na kuweza kupambanua mema kutoka kwa mabaya, na kuweza yeye kwa kupewa nguvu zake tunaweza kutushindia. Na ndio tukasema pale mbele, unapopokea hekima ya Mungu inatusaidia kushinda majaribu.
Kwa hivyo tunapokuwa na Yesu Kristo tunashinda majaribu kwa sababu yeye mwenyewe ndiye hekima. Amen.
Amen.
Ni wangapi pamoja nami ingekuwa ni ombi letu ya kwamba tuweze kumtafuta huyu Kristo ambaye ndiye hekima, na kuweza kumtafuta sio kutafuta tu, it is knowing Christ personally. This is the greatest wisdom anyone can have. Kumjua Kristo kama mwokozi wa maisha yako, kumtambua wewe mwenyewe. Unapomjua na kumtambua, hiyo ndiyo hekima iliyo kuu sana ambayo tunahitajika kuwa nayo. Ikiwa ni ombi lako ya kwamba Mungu atusaidie tuweze kutafuta hii hekima ambayo ni ya Yesu Kristo ambaye anatuongoza katika maisha yetu, atusaidie kuweza kuwa tukifanya maamuzi yaliyo sahihi, kuweza kutupitisha katika mambo yetu mazito. Hebu nyanyua mkono, nyanyuke tuweze kuomba.